Bosi Yanga apiga mkwara. Makamu wa Rais wa Yanga Arafat Haji ametamba kwamba hakuna kitakachowazuia kutimiza malengo yao kufuzu hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu kutokana na uwekezaji mkubwa waliofanya katika usajili wa wachezaji wenye viwango vikubwa na bora katika ukanda wa Afrika. Hiyo ni katika kuelekea mchezo wa marudiano ya michuano hiyo dhidi ya Al Merrikh ya Sudani utakaopigwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi nje kidogo ya Dar. Yanga ina mtaji wa mabao 2-0 kuelekea mchezo huo baada ya ule wa kwanza ugenini kuibuka na ushindi. Akizungumza, Arafat alisema usajili bora wa wachezaji wa viwango na uwezo mkubwa kucheza michuano ya kimataifa wakiongozwa na baadhi ya wachezaji kama Pacome, Maxi Nzengeli, Yao, Ataula na Skudu Makudubela. Arafat alisema katika mchezo ujao dhidi ya Al Merrikh wanakwenda kumalizia walipoishia kwa ushindi mkubwa utakaowawezesha kufuzu makundi katika msimu huu. Aliongeza kuwa anafurahishwa na bidii, hamasa na hali ya kujitoa kila mchezaji anapovaa jezi ya Yanga kuipambania timu yake katika Ligi Kuu Bara na Ligi ya Mabingwa Afrika. Na nukuu maneno yake, "Tunataka kuwaona mashabiki wakiujaza uwanja wa Azam Complex tutakaporudiana dhidi ya Al Merrikh, na hilo linawezekana. Kama tulifanikiwa kuujaza nusu ya uwanja wa Pele Kigali nchini Rwanda, basi hatutashindwa tutakapokuwepo nyumbani. Mashabiki waje kushuhudia tunapokwenda kuandika historia kufuzu makundi. Baada ya muda mrefu tunajivunia ubora kikosi chetu baada ya usajili mkubwa ambao tumeufanya msimu huu. Hivyo waje mashabiki tumalize tulipopabakisha. Wachezaji wana morali kubwa kupata ushindi katika mchezo huo," alisema Arafati.